Na hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, wazalendo wapinga ujio wa Jenerali Olivier Gasita jijini Uvira. Ituri, waasi wa kundi la Mapi na Zaire waweka silaha chini. Kinshasa, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akataa mazungumzo kufanyika nje ya nchi. Ikiwa ni tarehe 1 za mwezi wa 9 2025 saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo uko unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio ya yote yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja na taarifa hizi kutoka ndani ya jiji la Uvira. Wazalendo wapinga ujio wa Jenerali Olivier Gasita jijini Uvira kutokana na taarifa zinazozagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba kuna uwezekano Jenerali Gasita Olivier kuweza kuletwa kushughulikia masuala ya usalama na mikakati ndani ya jiji la Uvira. Kitendo hicho kimeweza kuwavunja vichwa wazalendo na hadi wakaaji wa Uvira kwa kutokukubaliana kabisa na maamuzi ya majeshi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Olivier Gasita alikuwa ndiye anahusika na masuala ya usalama na upelelezi wa jeshi renseignement militaire maeneo ya jimbo ya Kivu ya Kusini ndani ya jiji la Bukavu, na baada ya kuchaguliwa kwake tu muda mchache mji wa Bukavu ukaangukia mikononi mwa magaidi wa M23. Olivier Gasita anashutumiwa na wananchi kuhusika moja kwa moja kuwasiliana na magaidi wa M23, akiwa moja kati ya makamanda wanaosadikika kuwa wanakula rushwa na kuachia njia magaidi wa M23. Huyu hapa Jenerali Fyekadui jijini Uvira akizungumza kutokana na yale ambayo wanaamini uwepo wa Olivier ndani ya jiji la Uvira linaweza kusababisha kuanguka kwa jiji la Uvira.
Jambo wapendwa wote na wasalimu wa ndugu zangu, narudi tena mimi kama gisi mnanizoea, naitwa James Fyekadui. Mimi ni mzalendo, niko Uvira na salimu serikali yote ya nchi yetu ya Kongo, wazalendo na rahia yote nzima ya Kongo. Habari ni kwamba leo tumesikia audio ambayo iko na sirikile kwenye magrupu WhatsApp kusema ya kwamba kuna generale wa FARDC wa kabila ya Kitusi Mnyarwanda, jina anaitwa Gasita. Nadhani wengi wanamfahamu huyo swandiza Generale Gasita wa Kitusi ambaye anatumika mujeshi la FARDC.
C
Serikali inawaita eti ni Wanyamlenge, lakini kwetu Sud Kivu hakuna kabila ya Kinyamlenge, kuna kabila ya Kitusi. Huyo Generale Gasita ni Munyarwanda mtuma gisi mnawazoea wakijiita Wanyamlenge.
S
Napenda niwaambie ya kwamba wene wanapiganisha nchi yetu ya Kongo kutokupata amani. Kama nchi yetu ya Kongo inakosa amani ni kupitia hawa mnaowaita eti ni Wanyamlenge.
Sisi wazalendo tunawaita Wanyarwanda Watusi, ndo wenyewe wanayumbisha msalama mdogo hapa kwetu Kongo, ndo wenyewe wako wanapigana na jeshi letu la FARDC na wazalendo. Na hawa Wanyarwanda Watusi ambao nyinyi mkiwaita eti ni Wanyamulenge, lakini jeshi la FARDC haliko linaona mbali. Lakini kwa sasa, kwa audio ambayo tunayosikia kwenye mtandaoni kusema ya kwamba huyu General Gasita Mtusi Mnyarwanda eti yeye ndo atatumwa hapa kwetu Uvira aje kuongoza Uvira. Napenda nijulishe serikali yetu ya Kongo, huyo General Gasita swandiza generale hata kanyaga hapa Uvira, na kija hapa Uvira tutaanzana tena mdundo ya risasi tena taanza tena kufiekana tena. Kabla hajafika hapa kwetu Uvira, na waomba au tunaomba sisi wazalendo, huyo swandiza General Gasita Mtusi Nyarwanda asiingie hapa Uvira, tunakataa kabisa. Iwezekanavyo hatumtaki hapa Uvira. Uvira hatutaki blage. Hapa kwetu Uvira hatutaki blage, tunakataa. Watuletee mkongomani yeyote, lakini hapana Mnyarwanda Mtusi, hatumtaki. Ndo wenye wanayumbisha msalama mwa nchi yetu ya Kongo. Hiyo ni message napenda tu kutuma kwa serikali yetu ya Kongo. Hivi hiyo habari kusema ya kwamba sisi wazalendo hatuko dakoro. Huyo swandiza General Gasita hatafika hapa Uvira, na kija Uvira kwa nguvu ya serikali, moto kulinzanza, moto kulinzanza. Na message nyingine ya mwisho ni kuambia wakaaji wote wa Kongo zima, raia ya Kongo, vizio ya Wanyarwanda, msizani kama ni kubalikanize nchi yetu ya Kongo, ni kugawa hii nchi, na kama hatuangalii tutakamatwa mateka. Kumbe naomba raia ya Kongo na serikali ya Kongo, wale ambao wangali timamu, kwa kusaidiana tupige adui na adui asikanyage hapa kwetu Uvira. Naomba serikali FARDC wazalendo kuungana mkono kwa mkono, twende tufyeke adui Kamanyola Kageregere. Tuko na kila kitu, tuko na bunduki nzito nzito, tuko na matweli mamiyaya, kila bunduki tuko nayo. Kwa nini M23 inashindikana kutoka Kamanyola, Kageregere, Bukavu, Goma na iacha kwa serikali? Sisi tuko na nguvu na tuko na wivu ya kuipigania udongo wetu. Tunaomba tufyeke adui atoweke mwinchi yetu ya Kongo. Hiyo ni urgence, naomba kwa serikali. Nawashukuru. Ni mimi wenu kamanda wa muvuma ya MPDAC mubakamanda wengine, naitwa James Fyeka Adui. Mungu awabariki, asante.
Na baada ya taarifa hizo, na moja kwa moja tuingie huko maeneo ya Ituri ambako waasi wa kundi la Mapi pamoja na Zaire waweka silaha chini. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na washirika wake wanaendeleza harakati za kuwapokonya silaha waasi wa makundi mbalimbali. Baada ya maeneo ya Mabanga, sasa ni zamu ya maeneo ya Djugu tarafani Djugu, ambako waasi wa makundi ya Mapi pamoja na Zaire wameweza kuweka silaha chini maeneo ya Iga mpakani na Lopa. Wamesema hivyo msemaji wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya mkoa wa Ituri Bwana Jules Ngongo. Hiyo tarehe 29 za mwezi wa 8, makundi ya Mapi pamoja na Zaire waliweza kuweka silaha tano za aina za AK-47 pamoja na grenedi na vifaa vingine vya kijeshi, huku wakishindikizwa na mbunge wa taifa Bwana Daniel Uyewa. Maeneo hayo zamani yalikuwa yakishikiliwa na waasi wa Serpe yake Bwana Thomas Lubanga. Raia wa maeneo hayo ya Iga mipaka ya Lopa Wana furaha kuona majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanarudi tena katika maeneo hayo na kuweza kuendeleza maisha ya kawaida ya kila siku. Mengi na zaidi, huyu hapa mbunge wa taifa akiwahamasisha wananchi kutokuungana na makundi ya kushikilia silaha maeneo ya Ituri.
Watoto Lopa, jambo tena. Leo tunafurahi kukutana na nyinyi hapa kwa Lopa, kwa circumstance nyinyi peke mnaona gisi tuko naye hapa. Naona hapa ni wa vijana ya Lopa hapa, ni wa ndugu wenu. Mnawaona ndo? Ndio. Ni wa vijana ya Mapi. Wao wanaamua pia kuemboîter le pas ya wa vijana ya autodefense. Nyewe wanafanya mfano geste ya kuleta silaha kwa kutafuta amani kusudi tosha vile sura mbaya yenyewe wanakole juu ya Lopake. Lopa inakuwa base ya CRP. Hivi wanataka kuonesha na watu wote na dunia nzima ke wao hawako wa jeshi ya CRP, lakini wako wa jeshi ya Mapi, ndio wanaamua kuleta silaha kurudisha kwa government. Iko mfano ya kwanza nyewe wanaonesha ni geste ya kwanza. Leo vita mingi inakuwa ku telefone, mingi inakuwa ku telefone. Na CRP iko ndani ya telefone leo. CRP ya Lopala iko ku telefone hapa. CRP ya Igabare iko telefone. CRP ya Njugu iko telefone. CRP ya haki biko kidogo sana, mnajua kweli, mnajua yote. Hivi msiache batu balande nyinyi na message ya telefone mingi iko bongo. Hivi mlete habari ya kweli ya kusaidia batu ku telefone. Batu ya telefone message yote haiko ndio ya kutransfere. Ingine iko kunafanya kampanye ya dui peke. Mama oye. Nasema jinsi wa vijana wanaonesha alama ya kutafuta salama, kuleta silaha. Hapa nitatoka kwenda kulia na gouverneur, commandant des opérations, bafungule kazi na nyie. Juu banafunga kazi juu yabo, haiko juu yenu. Mfuate bien. Banafunga kazi juu ya benye na silaha, haiko juu ya benye bana silaha. Na mwana deja banafanya geste, mimi kwenda sema na gouverneur ke batu ya Lopako nateseka, banasema ufungule kazi na babo, haiko babo yote njoo biko na silaha. Na ba mama vile banafanya kazi ya or, ba mama abana silaha, bafungule kazi, ba mama banje kazi. Ndio hivi kilio yenu mitaenda naye, msiogope.
Unaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Israel pamoja na East Africa. Jide Kizenga Tembele, King Sel, the only one king from USA, Biondo Kilamba Mawe, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba Sokolaiba, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tuingie ndani ya jiji la Kinshasa ambako Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akataa mazungumzo kufanyika nje ya nchi. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hiyo siku ya Jumamosi ameweza kuhakikishia wananchi kutokuzubazwa na mazungumzo yanayofanyika nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wala pia kutokukubali kutumika kwa ajili ya manufaa ya baadhi ya majirani. Amezungumza hayo kwenye kikao cha muungano wa Union Sacrée iliyofanyika ikiwa ni kwa mara ya pili, muungano huo ukiwa unakutana kujadili masuala ya nchi pamoja na usalama na maendeleo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mazungumzo ndiyo, lakini hatuwezi kuzungumza na watu ambao hawataki maendeleo ya nchi yetu. Sisi ni lazima tuweze kuzungumza, na mazungumzo hayo yatafanyika ndani ya nchi na sio kufanyika nje ya nchi, na hayo mazungumzo anaweza kuyaanzisha ni mimi mwenyewe. Amezungumza hayo Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Le secrétaire permanent vous a parlé du dialogue. Effectivement, je suis un homme de dialogue et depuis toujours, je suis issu d'ailleurs d'une culture politique basée sur un combat politique qui prônait le dialogue. Et donc, je me suis toujours Servi de cet instrument qu'est le dialogue pour rassembler, réunir et orienter les décisions de toutes nos résolutions. Et cela ne va pas changer. Voilà pourquoi, toujours, comme l'a dit le secrétaire permanent, je ne me laisserai pas distraire par des initiatives prises ci et là. Je disais que, comme vous l'a dit le secrétaire permanent, voilà pourquoi je ne me laisserai pas distraire par des initiatives de dialogue prises ci et là. Le dialogue, il est permanent et il doit l'être en République démocratique du Congo. Les Congolais n'ont pas besoin de facilitateurs pour parler entre eux. Les Congolais n'ont pas besoin de prendre des armes pour s'opposer les uns aux autres pour terminer par le dialogue. Les Congolais ont démontré qu'ils sont démocrates, qu'ils sont engagés pour la démocratie et l'état de droit dans leur pays. Et si tous les Congolais se mettaient dans cette dynamique, nous n'aurions plus de guerre, nous n'aurions plus des compatriotes qui vont se soumettre à la volonté de certains voisins pour faire du mal.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town, DJP, nasema chao chao.